Petro anauliza Yesu, anasema na sisi tumewacha kila kitu, tumewacha kila kitu, tumekufuata wewe Yesu, tutapata nini? Yesu anawaambia mtapata mashamba, mtapata mandugu, mtapata madada, mtapata vitu katika ufalme. Na vitu ambayo Yesu anaongea, anaongea kuhusu pia watu. Let me tell you something. God did not pour money from heaven ikuje tusaidie mwanadamu, alituma Yesu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana judge mtu kulingana na mfuko yake. Yesu alikuja hapa duniani hata hana pesa. Kuna wakati wanauliza Peter, na wewe mdosi yako hatoi pesa ya temple tax? Anakuja anamwambia Yesu kwamba wamesema pesa inatakikana hapa. Yesu anamwambia enda tafuta samaki. Ya kwanza ni utatoa, toa pesa ndani, letea hii watu. Let me tell you, richness is not having money in your pocket, but having the ability to command money. That is riches. You have the ability to command. So God sends people, and these people, if you want money, these people, there is a time in life they will help you. Tunaangaliaga watu, tunaona kwamba watu hata hawana maana. Maisha ya mwanadamu ya leo, usiudharau, huwezi jua kesho kunaenda namna gani. Treat people well. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni watoto, treat them well. Kuna wakati huwa ninawaambia mimi ninaishi kwa maisha ya poverty sana, na nikiwa kijana mdogo, mama yangu alikuwa ananituma niuze njugu kwa barabara. Hiyo njugu ndio ilikuwa niuze, nikishauza ndio tupate pesa ya kununua gorogoro moja ya mahindi ilishe familia mzima. Nilifanya mpaka nikawacha shule. By 1989 nilikuwa nataka nikuwe class 2. Nilikuwa class 2 nikawacha shule 1989 mpaka 1992 ndio nikarudi tena class 2. Hiyo wakati ingine yote nilikuwa nauza njugu kwa barabara. Na wakati nilikuwa nauza njugu kwa barabara, kuna siku moja ninauza njugu yetu na nauza njugu ya mama mwingine. Na huyo mama pia alikuwa na kijana, na huyo kijana pia tulikuwa nauza pamoja na yeye, lakini yeye alikuwa anaendanga shule, mimi sikuwa naendanga shule. Sasa kama jana tulikuwa nauza pia na soda, kumbe huyo kijana amefungua fungua soda zote zimetoa hewa. Lakini hizi soda unaona tu ziko tu sawa. Kesho yake soda zilipoletwa barabarani ati tunauza, huyo mama akakuja akaniambia, na hizi soda wewe ndio ulifungua maneno alifungua? Nikamwambia mimi sijui mambo ya soda, naye alifungua. Huyo mama alinipiga makofi na kunichuna chuna kabisa. Mtoto wa masikini utaambia nani atakusaidia? Lakini mimi nimejikaza tu na manjugu zangu, nikiuza manjugu zangu. Naenda nyumbani naambia mama yangu fulani alinichapa sababu ya hizi manjugu. Na mimi sasa hivi siuzi njugu. Sasa I have a higher calling. God has called me to preach the gospel to men. God can change your life. It doesn't matter if your life is bad or good. God can change it. God sent Jesus Christ in this world as a resource. Yesu alipofika hapa duniani hakukuja na mapesa kwa mfuko. He came that he may offer himself as a sacrifice to men. God can change your life. It doesn't matter how bad it looks like. God can change. Huwa ninakumbuka huyu mama anasema Mungu akumbadilishe sana, sijui hata ako wapi. Alinichuna chuna na kunipiga makofi. Because we had nothing in our family. Hakuna kitu tulikuwa nayo. Lakini mimi nimekazana tu kuuza manjugu, hizi manjugu at least ziende zisaidie familia yetu. I suffered. But when I came to know this Jesus, he empowered me with his word. Let me tell you something. Today hata uombe namna gani, mwambie Mungu akumwagie pesa, hawezi mwaga pesa. Mungu atakupatia neno na hiyo neno itakusaidia. John the Baptist alikuwa anaumia kwa jela. Akasema endeni mumuulize huyu Yesu kama ni yeye Mesaya ama kuna mwingine tunamtazamia anakuja. Yesu hakukuja kwa jela kusema John the Baptist, oh, pole sana wamekushika kwa jela. Yesu hakukuja akasema kwamba nina command moto itoke mbinguni ikuje ichome jela. Alikuja akaambia wanafunzi wa Yohana the Baptist, wa John the Baptist, enda mumwambie Yohana ya kwamba viwete wanatembea, Neno la Mungu linahubiriwa. Hakuenda huko, aliambia John the Baptist ya kwamba fuata hili neno. Yes, ninatembea hapa duniani, lakini nimekuja hapa duniani kama dhabihu, lakini neno hili litakusaidia wewe kutoka kwa jela. Right now I am telling you, hata hapa, hata kwa ma TV uone ya kwamba alituma sadaka ya 70 ama 80 haitakusaidia. Kitu ambacho kitakusaidia ni hili neno la Mungu ambalo limewekezwa ndani mwetu. Andiko linasema ya kwamba na neno likawa mwili. John the Baptist alikuwa na neno mwili, alikuwa na neno mwili, lakini Yesu alimwambia ya kwamba fuata ile neno ambalo unalijua. John the Baptist alikuwa amesoma maandiko mwenyewe. Hata wana wa Israeli walikuja wakamuuliza John the Baptist, wewe ni Mesaya? Akasema si mimi, mimi ni sauti ya mtu aliaye wapi? Nyikani. Inamaanisha alikuwa amesoma Isaya, na katika kitabu cha Isaya, Isaya anaandika akisema ya kwamba a man of sorrows, beaten and smitten by God, mtu ambaye amechubuliwa na Mungu. John the Baptist alikuwa anajua maandiko, na John the Baptist I think angefuata maandiko pengine angesaidika kwa hiyo jela. The word became flesh. It dwelt among men. Na hapa John anasema ya kwamba, Yohana anapoandika anasema ya kwamba we beheld his glory. Anasema full of grace, the glory of the only begotten of the Father. Anasema full of grace and truth. Wacha nikwambie kitu moja. John anasema he is of grace because he came that he might die for you. Na hakuna hata, by the way, kabla wewe hujaanza kufungua mdomo yako, Yesu tayari alikuwa amekukufia. Before you knew it, Yesu tayari alikuwa amekukufia. Haukustahili wewe damu ya Yesu. Kwa sababu Mungu alikupenda na pendo lake limekamilika, Yesu alikuja akakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Maandiko yanasema is full of grace and truth. Amejawa ukweli. Anawaambia wanafunzi wake, I am the way, the truth and the life. Mimi ni njia, kweli. Mimi ni njia, kweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kupita kwangu. Katika ulimwengu mzima hakuna mtu atakuja kwa Mungu ila kupitia kwa Yesu. Sababu Mungu ni mtakatifu, haguzi dhambi. Lazima Yesu akusafishe na damu yake ili umfikie Mungu. Dunia nzima, you cannot come to Jesus, to God, unless you pass through Jesus. I don't care whether you are a Muslim or a Buddha. You have to come through Jesus first before you approach God. Anyone that has not heard the gospel and believed in Jesus Christ, I can tell you, your home is hell. The Bible says that he went to hell on our behalf, that we will not go there. The word became flesh. Paul anasema concerning this eternal life, he has manifested his word. In due time, he has manifested his word through preaching. That's why siku ya leo tunahubiri Injili. Hatuhubiri Injili ni kwa sababu kuna vitu tunajitakia. Tunahubiri Injili ni kwa sababu ya makuu na mazuri ambayo Yesu ametenda ndani mwetu. That's why we want men to be saved. Huyu Paulo ambaye anaandika hii Tito 1 anasema ya kwamba alikuwa anaelekea kule Damascus. Ukisoma Acts of Apostles chapter 9, alikuwa anaelekea kule Damascus. Na kule Damascus alikuwa anaenda kuwa persecute Christians. Yesu alipokutana naye kwa hiyo vision, Yesu alikutana na Paul baada ya yeye kutukuka. Kwa hivyo hakukuwa Yesu kwa mwili hii ya kawaida, alikuwa kwa mwili ya utukufu. Anapokutana na Paulo, anamwambia Paulo, why are you persecuting me? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anageuka. Anapogeuka alikuwa anaelekea kule Damascus kwa persecute Christian. Anageuka. Anabadilisha.
Mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Paul huyu anabadilika na anakuwa a preacher of the Gentiles and also of the Jews. Leo katika makanisa you will only be delivered through the anointed preaching of God. There is no man who has power to deliver you. No one has power. Hakuna mtu ana nguvu ya kukukomboa wewe. Ni neno la Mungu lililo takatifu peke yake ndio lina nguvu ya kuweza kukukomboa. That is why we preach the gospel. We preach the gospel to men. Yesu anaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba all the authority of heaven and earth has been given unto me. Go and preach this gospel to every creature. Injili hii ihubiriwe mpaka hata wanyama wasikie. Maandiko inasema ya kwamba ilikuwa imefichika, lakini sasa imefunuliwa. Maandiko inasema in the book of First Peter chapter 1 from verse 10 inasema ya kwamba ati manabii wa zamani walichunguza chunguza na kutafuta tafuta na kutaka kujua habari njema ambayo itakayowahubiria nyinyi, ambayo nyinyi mmepokea sasa leo. Huwa naona wakati injili inahubiriwa kuna watu wanafanyaga tu mchezo nayo. Mtu alikufa kwa sababu ya hiyo injili. Watu wa zamani walikuwa wanataka kusikia habari hii ya kwamba ati Roho Mtakatifu anakuja anaishi ndani ya mtu. Wakati wao Roho Mtakatifu alikuwa anakuja na kwenda, Roho Mtakatifu anakuja na kwenda, sababu hawakukuwa watakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba damu ya kondoo na mbuzi haingeweza kuondoa dhambi, lakini bado walikuwa wanafurahia hiyo ng'ombe ya kondoo na mbuzi, sababu dhambi zao at least zilikuwa zinafunikwa kwa mwaka mzima. Wewe siku ya leo ambaye umempokea Yesu Kristo, dhambi zako hazifunikwi, dhambi zako zinaondolewa. Unaitwa mtakatifu ni kwa sababu ya kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. The Word became flesh. Neno lilifanyika mwili. Paul anasema in due time we have manifested this preaching. This preaching has been manifested. Lilikuwa limefichika lakini sasa limefanya nini? Limedhihirika kupitia kwa sisi kuhubiri. Let me tell you something. Imani is like the currency that we are using to do transaction between us and God. Imani ndio pesa ambayo unatumia kununua vitu katika ulimwengu wa kiroho. Bila imani hakuna. Na maandiko inasema imani huja. Imani huja kwa kusikia neno na kusikia tena neno. So tusiposikia huyu neno hatuwezi pata imani ya kununua vitu vya kiroho. It is about Jesus. Ni Yesu tu, hakuna kitu kingine. Kama sio Yesu, then hatuwezi kununua vitu katika ulimwengu wa kiroho tulete katika ulimwengu wa kimwili. Lazima tukuwe na imani. Maandiko yanasema na mwenye haki ataishi kwa imani. Na imani yenyewe inakuja aje? Mtu anakuuliza, na pesa hii dunia inakujaga aje? Pesa hii dunia inakuja kwa mtu kufanya kazi. Na je, katika ufalme imani pia inakuja aje? Imani huja kwa kusikia neno. Na kama hatuwezi sikia neno kupitia katika mahubiri ambayo Paulo anaongea, tena hatutapata imani. Mahubiri ya aina gani? First Corinthians chapter 15, Paul anasema kwamba habari ambayo niliyopokea nami nimewapatia kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. That is the gospel. Tusipoongea kuhusu kifo, if we don't talk about the death, the burial and the resurrection of Jesus Christ, there is no power. Power is found in the death and the burial of the Lord Jesus Christ and the resurrection from the dead. That is what Paul has been preaching. Anasema ya kwamba this thing has been manifested through preaching. If we don't preach the gospel, watu hawataokoka tusipohubiri injili. Lazima tuhubiri injili ndio watu wapate imani ya kuokoka. Uokovu, it is something that to do, it is something that is done by God himself. Rudi hapo kwa Tito. Inasema but as in due time manifested his word. Na tumeangalia kwamba this word, it became flesh and dwelt among men. He has manifested his word through Injili, usifikiri anataka pesa yako. Pesa wewe toa tu, lakini anataka ujue huyu Yesu. Sababu utakapokujua huyu Yesu ako na nguvu. Utakaponipata nikihubiri injili kwa hii street ya Matisi na hii street ya Kitale, wachana na mimi nihubiri. Si ati niko na wazimu na si ati nimekosa kitu. By the way, baada ya kuhubiri injili naenda nyumbani nikule kaugali kangu na mahindi nikiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka kuchukua, you take it. If you don't want to take it, you just leave it. Anasema this word, anasema but as in due time manifested his word through preaching. Mahubiri. Kanisa imefika pahali kanisa hapataki kuwa na sakarakasi. Ni mahubiri tu ya Yesu Kristo ndio itapatia kanisa nguvu. Sasa akiomba siangukangi, unataka uanguke ndio ufanye nini? Ati unajua sikusikia nguvu, sikusikia power. Nani utaanguka chini ubaki uanguke mpumbavu. Heri nikuhubirie injili kama umekaa chini na injili ikusaidie. Ukuja hapa nikuangushe chini alafu ukiamka na upumbavu ukienda nyumbani. Hakuna kitu itakusaidia huko nyumbani, lakini mimi nimekuhubiria injili ya Yesu Kristo, neno ambalo litaishi ndani mwako, na maandiko inasema ya kwamba I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ because it is the power of God unto salvation.
Yes.
This word is the power of God. It will help me hata nikiwa wapi. Neno la Mungu peke yake ndio litakusaidia hata ukiwa jela. Wewe ndio ufike jela alafu niambie si pastor kuja niwekelee mkono niamke kwa jela tuone kama watafungua jela utoke ndani. Nitakuwekelea tu mkono uanguke na usizi anasema wewe pastor, ni nini unafanya hapa? Unakuja kuniulia wafungwa hapa. Au utatoka ndani? Lakini ikikuja hapo kwa jela nikuelezea kwamba Mungu anaweza. You meditate the word of God inside that jail, it will change you. This business of coming to church, unataka pastor akuombee ndio uanguke chini. Forget about it. For me, I will preach to you the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuhubiria injili. Real power is when a man of God is able to grasp the word of God and then walk home straight according to the word. Hiyo kanisa nimeenda, hao mapasta hata wana nguvu, wakiniombea wana nguvu. Sababu gani? Ati sianguki. Unataka kuanguka tu, nitakuteka uanguke. Eish. Ama nikusukume uanguke huko. Paul anasema hapa, preaching is the main thing. Preach the gospel to them that they may get faith. Faith to be born again. Hallelujah. Wewe wacha nikuhubirie Bwana. Nikikuhubiria injili utapata imani na hii imani itakusaidia kwa maisha. Na mimi sijasema ati kuanguka ni mbaya, tafadhali sijaambia mtu kuanguka ni mbaya. But the Bible says that you preach to them the gospel. The gospel is good news. It's about one man, and this man is Christ Jesus, who became the Word. Who is the Word? Maandiko yanasema but in due times manifested his word through preaching. Paul anasema which is committed unto me. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul anasema hii injili imepatiwana mimi. Hata wewe injili, si umesikia injili? Si wewe kuwa mchoyo nayo. This gospel has been committed to you. Hata wewe umepatiwa injili, na jinsi umepatiwa injili, hakikisha hii injili umepatia wengine pia. Na sisemi lazima ukuwe na mikrofoni usimame pale ukihubiri injili. Unaweza kuhubiri injili na maisha yako. Kama wewe unatwanganga bwana yako, achana na yeye leo. Anza kuhubiri Yesu kupitia mwili wako. Watu wakikuangalia wanasema huyu ni mama wa heshima. First Peter chapter 3, I think it's First Peter chapter 3 kuanzia maandiko yanasema na wives. Inasema wives, submit yourself to your husbands. That when people look at you, they can be won. You can win them by your conduct. You know, when the Bible is talking about wives, he's not only talking about those people who are wearing skirts. It is Talking about us who are the bride of Jesus Christ. We are the bride of Jesus Christ. So when the Bible says wives, we are the bride of Jesus Christ, whether you are a man or a woman, we are the brides of Jesus Christ. So me and you should change the way we behave as per through the word of God that has been planted in us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul anasema through preaching. Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, yale nimewaambia sirini. Aliwaambia kwamba simameni on the rooftop and preach it, preach it. Simameni katika paa ya nyumba mwelezee watu kuhusu mambo ambayo nimewaambia. The Old Covenant prophets walikuwa wanajua maana ya neno la Mungu. The writer of Psalms anasema ya kwamba your word is a lamp unto my feet. Psalms 119. Anasema your word is a lamp unto my feet. I cannot move if there is no light. Wacha nikwambie, marafiki wenye wanasemanga wanakupenda, usifikiri wanakupenda. Mtu mwenye anakupenda na pendo la kweli ni Mungu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu juzi akaniambia ati bwana, nilikuwa nimeenda matanga fulani kuchukua video. Yeye ni editor. Anasema nilikuwa nimeenda kuchukua video. Na wakati nilikuwa nachukua video bwana, anasema kuna watu walikuwa nalia. Anasema mtu analia, anasema oi, huyu mwingine hata si watu, sijui kwa nini amekufa. Afadhali Mungu mimi ungenichukua mimi kwanza. Wanalia. Ati Mungu angeua wa kwanza, ati huyu abakishwe. Dakika kidogo huyu jamaa anasema nikaendelea tu kuchukua video, nikaendelea tu kuchukua video. Lakini baadaye nyuki ikatokea. Anasema nyuki ilikuja tu. Anasema ule mwenye alikuwa anasema Mungu auue yeye kwanza, awachane na huyu kwanza, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutoka mbio katika umati. Watu ndio nakwambia ati mwingine angekufa sababu yangu. It is only Jesus who can see that. Na mimi nawaambia mara mara nyingi, mimi siwezi kufia nyinyi. Huwa ninawaambia it is only Christ Jesus who can die for you. Nyuki ilikuja na alikuwa mama, alitoka mbio mpaka watu wakashangaa, kumbe hata mama wa 55 years na ni mwili kubwa namna hii anaweza kimbia namna hii. Nyuki. Na alikuwa anasema hata hii maiti, Mungu afadhali ungenichukua, ungewachana na huyu. Na nyuki tu ilitokea. Biblia inasema ya kwamba this word became flesh and he demonstrated his life love towards man. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul anasema we are committed with the word of preaching. We are committed to this preaching. Chukua ikuwe personal kwako. Ya kwamba leo ninapoondoka hapa kanisani, I am committed this preaching. Ya kwamba ninapotoka hapa, maisha yangu ya reflect Yesu Kristo. Maongezi yangu ya reflect Yesu Kristo. Maana the gospel itself, I can never be ashamed of this gospel because it is the power of God unto salvation. Ni nguvu ya Mungu katika wokovu. Nani, unaona hii injili? Hii injili tunaichukua tu rahisi rahisi. Nasema kama tunaenda kanisa mnaichukua rahisi rahisi. Hii injili haichukuliwi rahisi. Mtu alikufa bwana. Scripture inasema which was committed unto me according to the commandment of God our Savior. Listen, as you preach the gospel outside there, you should know it is the commandment of who? It is the commandment of God the Father. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is the commandment of God the Father. Nataka nikueleze ya kwamba Mungu anakupenda. Na huyu Mungu anakupenda zaidi. Anakupenda beyond.
Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe sana, kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Yesu ni kipenzi cha moyo,
Kipenzi cha moyo wangu
Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Kipenzi cha maisha yangu uinuliwe sana. Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Kipenzi cha huduma wangu uinuliwe sana. Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Yesu ni kipenzi cha moyo.
Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe
Oh, sana. Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Yesu ni kipenzi cha moyo.
Kipenzi cha moyo wangu
Uinuliwe sana. Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Yesu ni kipenzi cha moyo.
Kipenzi cha moyo wangu
Uinuliwe sana. Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Uinuliwe sana. Uinuliwe sana. Kipenzi cha moyo wangu uinuliwe. Uinuliwe sana. Uinuliwe sana. Uinuliwe sana. Kipenzi cha moyo wangu
uinuliwe.
Uinuliwe sana.